Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujumbe huu ni kwa kila mtu ambaye anataka kupata majibu kwa swala la corona. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi siko kinyume na wanasayansi kwa sababu mimi sio mwanasayansi. Bwana Yesu apewe sifa. Siko kinyume na wale wanaosema tuchanjwe kwa sababu mimi sio mwanasayansi na chanjo ni ya sayansi. Bwana Yesu apewe sifa. Siko kinyume na wale wanaosema tusichanjwe kwa sababu wanaosema tusichanjwe wana majibu yao ya kisayansi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mimi najibu ama natoa mwongozo kama balozi wa Kristo, kama balozi wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa utaniambia mbona watu wengine hawajasema? Wachungaji wengine mbona hawajasema? Siwezi kuwasemea. Bwana Yesu apewe sifa. Na siwezi kuacha kusema kwa sababu wao hawajasema. Bwana Yesu apewe sifa. Au siwezi kuacha kusema kwa sababu wao wamesema. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hiki ninachosema naamini hata wao kama ni Wakristo kweli na kama wanamwamini huyo Kristo ambaye wanamhubiri kila siku kwenye makanisa yao, ndicho wanachotakiwa kufuata. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio mchungaji anaye manipulate maandiko, anaye forge maandiko, anayegeuza maandiko, kama ni mchungaji anayesimama katika kweli ya Kristo, huyo mchungaji atakubaliana na hiki ninachosema, na kama kweli ameamua kumfuata Kristo atafuata hiki ninachosema. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Naam, hebu tusome Wakorinto wa pili sura ya 5. Sura ya 5. Wakati ukiwa unasoma peke yako, ukienda kusoma nyumbani, utasoma kuanzia mstari wa 18. Lakini mimi nataka tusome mstari wa 20 sasa kwa sababu ya muda wetu. Wakorinto wa pili 5 mstari wa 20.
Wakorinto wa pili 5 mstari wa 20.
Na basi
Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo,
tu wajumbe kwa ajili ya Kristo,
kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu.
Kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu.
Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Mungu.
Sasa ukitafuta Biblia na Biblia zaidi ya matoleo 10 ya Kiingereza, zaidi ya matoleo 10 ya Kiingereza, katika hilo andiko inasema basi sisi ni mabalozi wa Kristo. Sisi ni mabalozi wa Kristo. Ningesema kwa kuwa sisi mabalozi wa Kristo, nachotaka ujue kwamba andiko hilo linasema sisi ni mabalozi wa Kristo. Viongozi wa kiroho, watumishi wa Mungu aliye hai ni watumishi wa Kristo ambao ni mabalozi wa Kristo. Kwa hiyo wewe na mimi tunaomwamini Kristo, tunaomhubiri Kristo ni mabalozi wa Kristo. Sasa sifa ya balozi hapa tunaye rais, sawa? Taifa hili tunaye rais kama mataifa mengine. Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameteua mabalozi hata juzi juzi hapa. Kateua mabalozi, kaapisha mabalozi. Manake anawatuma kwenye mataifa mbalimbali ili wakafanyeje? Wakamwakilishe. Na rais anapoteua balozi anahakikisha kwamba balozi huyu ni ana mawazo yasiyo tofauti na serikali yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna rais atakayeteua balozi ambaye ana msimamo kinyume na serikali yake. Na hata kama huyo balozi aliyeteuliwa akatumwa katika nchi fulani kuliwakilisha hilo taifa ama kumwakilisha huyo rais ama huyo mfalme wa hilo taifa ambalo ametoka, akienda Akakengeuka, akaonyesha kwamba mawazo yake ni tofauti na mawazo ya kiongozi aliyemtuma amwakilishe katika hilo taifa, huyo balozi atakuwa amepoteza sifa ya kuwa balozi. Ni rais. Bwana Yesu apewe sifa. Na si ajabu baada ya balozi yoyote kufanya kinyume na vile alivyokusudia kiongozi aliyemtuma, ukasikia amerudishwa nchini, wanamuondoa, wanaweka mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kwamba ana washauri wa kisayansi, Bwana Yesu apewe sifa, anatakiwa awe na washauri wa kiroho pia. Kwa nini? Kwa sababu washauri wa kiroho wanatakiwa wamshauri kwa habari ya Mungu anasema nini kuhusu hali ambayo taifa linapitia, au mambo ambayo yeye anatakiwa ayatolee majibu wakati huo. Viongozi wa kiroho wanatakiwa wamshauri rais kwa habari ya mambo ya kiroho ambayo yanaendelea katika taifa. Hakuna kiongozi wa kiroho anayetakiwa kumpa rais ushauri wa kisayansi, hayupo. Bwana Yesu apewe sifa. Wanasayansi wanatakiwa wamshauri rais habari za kisayansi. Madaktari wanatakiwa watoe ushauri wa kidaktari wa kisayansi kadiri ya taaluma walionayo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini viongozi wa kiroho wanatakiwa watoe ushauri wa kiroho kuhusu hali ambayo inalikabili taifa, kuhusu hali ambayo inaukabili ulimwengu. Sio wewe kiongozi wa kiroho unajifanya mwanasayansi, au mwanasayansi unajifanya kiongozi wa kiroho, au mwanasiasa unajifanya kiongozi wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, kila mtu ana eneo lake na unatakiwa tuheshimiane, kila mtu katika eneo alilonalo. Sasa inapotokea kwamba kiongozi wa kiroho unapoitwa na rais utoe ushauri au utoe uelekeo wa nini Mungu anasema kwa habari ya taifa, kwa habari ya mambo ambayo taifa linapitia, alafu ukajifanya mwanasayansi, unakuwa unampotosha huyo rais, unakuwa unaipotosha jamii, unakuwa unapotosha ufalme unaowakilisha. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo majibu yake ni tofauti na sayansi. Kwa nini? Kwa sababu mpaka sasa hivi corona, wataalamu wa afya wenyewe wanasema chanjo inayotolewa sasa hivi haihakikishi kwamba hautaambukizwa, na ndio maana unatakiwa kwamba bado uvae barakoa, usanitize na kuchukua tahadhari zote, pamoja na kwamba umefanyaje, umechanjwa. Huo ni ushahidi kwamba wanasayansi hawajapata jibu kwa habari ya corona. Bwana Yesu apewe sifa. Hawajapata. Kama wangepata jibu wasingetuambia kwamba baada ya kuchanjwa tunatakiwa tuvae barakoa. Baada ya kuchanjwa tunatakiwa tunawe maji tiririka. Tunatakiwa tujikinge, tukae umbali wa mita 1. Isingekuwa hivyo, mtu yeyote ambaye amechanjwa wangemhakikishia kwamba huko salama. Sasa nini kinaendelea? Manake wao bado wanahangaika kutafuta suluhisho ambayo itakuwa na uhakika asilimia angalau 90 kwamba mtu aliyechanjwa atakuwa salama. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana wanasema pamoja na kwamba umechanjwa lazima uchukue tahadhari, kwa sababu hatuna uhakika kwamba hii chanjo inaweza kukufanya usiambukizwe. Sasa sisi viongozi wa kiroho hatutaki kuingilia wanasayansi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu sisi sio wana sayansi. Na kama tukiwaingilia wanasayansi, sayansi imesha prove kwamba imefeli. Mpaka sasa hivi sayansi imeprove kwamba imefanyaje? Imeshindwa. Na kama imeshindwa, na viongozi wa kiroho tunakubali kwamba na Mungu ameshindwa. Halo? Na sisi tunakubali kwamba Mungu ameshindwa. Mimi naamsha roho za watumishi wa Mungu popote duniani walipo.
Warudi mwanzo, kwa sababu yaliyoandikwa Agano la Kale yaliandikwa ili sisi tuliofikiwa na zama hizi tuweze kujifunza. Bwana Yesu apewe sifa. Tuweze kujifunza. Viongozi wa wakati huo, nazungumzia nyakati za kibiblia, walipokutana na wakati mgumu kama tulionao sasa, wafalme walipokosa majibu juu ya hali ambayo mataifa yao yanapitia au juu ya hali ambayo wao wenyewe wanapitia, waliwaita manabii. Bwana Yesu apewe sifa. Waliwaita watumishi wa Mungu, wakataka shauri kwa Mungu aliye hai, ili Mungu aweze kutoa uelekeo wa nini kifanyike katika hali ambayo wanapitia, au ni nini kimetokea mpaka wamepitia katika ile hali, na wafanye nini ili kutoka katika hiyo hali. Hawakuita wataalamu, hawakuwaita wataalamu. Tuchukulie tu kwa ugonjwa tu, kwa ugonjwa, kwa ugonjwa. Twende Mfalme wa Pili sura 8. Bwana Yesu apewe sifa. Twende mstari wa 7.
Kisha Eliya akaenda Dameski, na Ben-Hadadi mfalme wa Shamu alikuwa hawezi, akaambiwa ya kwamba yule mtu wa Mungu amefika hapa.
Ben-Hadadi alikuwa mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa mfalme, alikuwa hawezi, manake alikuwa anafanyaje? Anaumwa. Msaidizi wake akamwambia, mtu wa Mungu amefanyaje? Amefika.
Mfalme akamwambia Hazaeli, chukua zawadi mkononi mwako.
Maiki ibadilishe.
Hazaeli, chukua zawadi mkononi mwako. Hazaeli,
Hiyo mic badilisha betri.
Hazaeli,
Mfalme akamwambia Hazaeli,
chukua zawadi mkononi mwako,
chukua zawadi mkononi mwako,
ukaende ili kumlaki yule mtu wa Mungu,
ukamlaki mtu wa nani? Mtu wa Mungu,
ukamuuliza Bwana kwa kinywa chake,
ukamuulize Bwana kwa
kusema, je,
Je,
nitapona ugonjwa huu?
nitapona ugonjwa huu?
Basi Hazaeli akaenda kumlaki, akachukua zawadi mkononi mwake za kila kitu chema kilichopatikana Dameski, kiasi cha mizigo ya ngamia 40. Akaenda akasimama mbele ya yule akasema, mbele yake akasema, mwana wako Ben-Hadadi mfalme wa Shamu amenituma kwako kusema, je, nitapona ugonjwa huu? Elisha akamwambia, enenda ukamwambie, bila shaka utapona, lakini Bwana amenionyesha ya kwamba bila shaka atakufa.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kuona kwamba hali alionayo haimpi tumaini, alimtafuta nani? Mtu wa Mungu. Akataka kujua Mungu anasema nini kuhusu habari yake, kuhusu ugonjwa wake. Atapona ama atakufa? Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Mungu akasema huyu hatapona. Najua natamani nimwambie kwamba atapona, na ndio maana akaanza kusema atapona, lakini Mungu amenionyesha kwamba atakufa.
Atakufa.
Manake nini? Wafalme wanahitaji kuwauliza watu wa Mungu kwamba Mungu anasema nini kuhusu habari ya corona.
Watawala wanatakiwa kuwauliza manabii, wanatakiwa kuwauliza watumishi wa Mungu, wachungaji, mitume, kwamba Mungu mnayemtumikia anasema nini kwa habari ya janga hili ambalo mataifa yote yanapitia. Hataki kuanza kubishana na wanasayansi wala wanasiasa. Wala wanasiasa hawataki waingilie haya mambo kwa sababu wao sio wanasayansi. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu wa kiroho wanapotoa majibu ya kiroho, wanasayansi hawatakiwi kuwapinga. Kwa nini? Kwa sababu wao ni wanasayansi, wanatoa ushauri wa kisayansi, na hawa ni watu wa Mungu, watu wa kiroho, wanatoa majibu ya kiroho. Najua wanasayansi wengi hawaheshimu mambo ya nini? Ya kiroho, kwa sababu ya sayansi yao. Lakini okay, sayansi imeshafeli. Sayansi imeshafeli. Na wao sasa wanatakiwa wajue kwamba yuko Mungu aliye hai. Lazima wajue kwamba yuko Mungu aliye hai. Lazima wajue kwamba sayansi sio inayofanya wawe hai. Anayewafanya wawe hai ni yule aliyewafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Sayansi yao itapoteza maana kama hawatamtambua Mungu katika hiyo sayansi. Mungu yuko juu ya sayansi. Ni watu wangapi wametibiwa mahospitalini wameshindikana? Wana magonjwa makubwa makubwa, wamekuja hapa tumewaombea wamepona. Mtu anatoka hospitalini anakuja na kuambia, kuna mama mnakumbuka alikuja hapa akasema mpaka wamenichoma sindano kichwani, wananitoa maji kichwani, si wanachoma sindano shingoni, wanatoa nini? Lakini bado hajapona. Wamemhangaisha siku zote, amepona ndani ya sekunde, amepona hapa, amepona ndani ya sekunde. Kwa hiyo kuna mambo ambayo sayansi haina majibu yake, ni kama hii hali ambayo tunapitia. Na ndio maana lazima viongozi wa kiroho wasimame wamtambulishe huyo Mungu wao ambaye wanamtumikia na kumhubiri kila siku. Kama leo tutasema kwamba Mungu wetu hana majibu, hatuna sababu ya kuendelea kuhubiri Injili. Na kama wewe ni mhubiri wa Injili leo alafu unasema kwamba Mungu hana majibu juu ya corona, basi wewe hata huyo Mungu unayemhubiri kama ni Yesu haujawahi kukutana naye na wala humjui. Ndio itajulikana wasakatonge ni kina nani na wanaomhubiri Kristo ni kina nani. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua kwamba wako watumishi wa Mungu wengi wanaomhubiri Kristo kama mimi ninavyomhubiri Kristo, lakini hawako tayari kulizungumzia jambo hili kwa sababu hawana uhakika kama Mungu anayemhubiri atajibu. Lakini mimi natoa shauri kwa Rais Samia, kiongozi wetu ambaye Mungu ametupa katika majira haya, achukue hatua aliyochukua Nebukadneza. Na akichukua hiyo hatua ndio utajua sasa kwamba mchele ni upi na pumba ni ipi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu haiwezekani taifa lina viongozi wa kiroho wanayemwakilisha Mungu aliyeziumba mbingu na nchi alafu akose majibu juu ya janga la corona. Haiwezekani. Wanasayansi watakosa majibu kwa sababu wao ni binadamu, lakini Mungu hawezi kukosa majibu. Kwa nini? Kwa sababu watumishi wa Mungu aliye hai wanamtumikia Mungu aliye hai ambaye ana majibu ya kila kitu. Yeremia 32 mstari wa 27 inasema hivi: mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gumu, kuna neno gumu lisiloliweza? Na huyo ndio wanaomhubiri Kristo wote wanamtumainia. Huyo ambaye anasema hakuna jambo gumu lisiloliweza. Leo mnawezaje kusema katika mataifa yote kwamba huyu aliyejitambulisha kwamba hakuna asiloweza leo ameshindwa? Halo? Tunawezaje kusimama tukasema huyu Ambaye amejishuhudia kwamba mimi ni Mungu ambaye hakuna jambo gumu linalolishinda. Leo ameshindwa na corona. Tunawezaje kusema hivyo? Tunawezaje kusema hivyo? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende Danieli. Twende Danieli. Iko mbele ya Ezekiel. Ukitoka Ezekiel unakuta Danieli. Danieli sura ya pili. Danieli sura ya pili. Sasa kwa sababu ni kipande kirefu kidogo, nitasoma mwenyewe kwa muda. Bwana Yesu apewe sifa. Asema tumefika Danieli, eh? Asema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri, akawaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, ee mfalme, uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka, manake limenisahau. Ameota ndoto mfalme, akawaita wasihiri na waganga na wachawi na Wakaldayo, akawaita wenye hekima wote katika Babeli ili wampe tafsiri ya ile ndoto. Wakamwambia, tueleze hiyo ndoto, sitakupa tafsiri. Akasema, neno lenyewe limefanyaje? Limeniondoka, limenitoka, nimesahau ndoto yenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ili andiko lilikuja kwa ajili ya majira haya. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka. Akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka, msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Bwana Yesu apewe sifa. Lenyewe limefanyaje? Limeniondoka. Najua kwamba ninyi ndio wenye hekima katika Babeli, mnaheshimika, mmepewa nafasi ya kuheshimika. Nyie wachawi, nyie waganga, nyie Wakaldayo, nyie wenye hekima wa Babeli, ni saa yenu sasa kudhihirisha kwamba nyinyi wenye hekima. Kama msiponieleza neno lenyewe na ndoto yenyewe na kunipa fasiri yake, mtakatwa vichwa ninyi na nyumba zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukasema mfalme huyu alikuwa na wazimu, lakini mimi nasema huyu mfalme hakuwa na wazimu. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu walipata heshima kutoka kwa mfalme kwamba ni wajuzi wa mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama leo watumishi wa viongozi wa kiroho walivyopewa heshima katika nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba wamepewa heshima katika nchi, hata kama ni nani, awe Muislamu awe Mkristo, anapoingia katika nyumba ya ibada anaingia kwa adabu zote. Hata rais mwenyewe au mfalme wa taifa lolote ambaye anamcha Mungu, anapoingia katika nyumba ya ibada au anapokutana na kiongozi wake wa kiroho, anasahau nafasi yake kama kiongozi wa nchi, anajinyenyekesha kwa yule mtumishi wa Mungu, akiamini kwamba ni mwakilishi wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui na watu wengine sijui wanaitwa kwa wachungaji, maaskofu na mashehe na uhakika kwa taifa letu, wanaitwa na wanatakiwa wafanye maombi, wafanye dua. Kwa nini? Huyu kiongozi anajua kwamba hawa watu nao waongoza ni wanani?
Ni wa Mungu, na anayeweza kusema na Mungu kwa habari yangu na kwa habari ya watu niliopewa kuongoza ni huyu mchungaji au askofu, ama ni huyu shehe kama imani yake ni Muislamu ama ni Mkristo. Sasa leo taifa linapopitia katika hali kama hii, alafu viongozi wa kiroho wamekaa wamesimama kama moja, wanaanza kuhoji kwa habari ya wanasayansi, wanaanza ubishi wa chanjo si salama au chanjo ni salama. Mimi sikubaliani nao. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutakiwi kutoa majibu ya kisayansi wakati sisi ni watu wa kiroho. Tunatakiwa tutoe majibu yanayotoka kwa huyo Mungu tunayemtumikia, ili watu waseme kwamba Mungu kafanyaje? Kasema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kiongozi atakaidi, ajue kwamba hajawakaidi wanasayansi, amemkaidi nani? Mungu. Kama akitii, ajue kwamba amemtii nani? Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, tunaendelea. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme na atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka. Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno ya maovu mbele yangu, hata zamani zitakapobadilika. Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake. Manake kama ninyi mmeshindwa, sio nyinyi, ni Mungu wenu. Mfalme alikuwa na mantiki hapa kwamba kwa sababu Mungu ni Mungu, hakuna asiloweza na hakuna asilojua. Kama ninyi ni watu wa Mungu kweli, nionyesheni ile ndoto na mniambie tafsiri yake. Msipofanya hivyo, iko amri moja tu, ni kuuawa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi rais wetu akichukua hiyo hatua nitampongeza. Nitampongeza. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wanaweza akashindwa, lakini sio Mungu. Unanielewa? Na kama Mungu wetu hawezi kujibu hoja juu ya jambo dogo kama hili, tunawezaje kumwamini kwa habari ya uzima wa milele? Halo? Kama anaweza kushindwa kwa habari ya jambo hili dogo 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 la corona, tunawezaje kumtegemea na kumwamini kwa habari ya uzima wa milele? Hata baadhi ya viongozi hapo wakaturusharusha, tukaandika barua mpaka kwa rais, mpaka leo haijajibiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nataka niwaambie, ewe Mkristo popote ulipo, imani pasipo matendo imekufa. Imani pasipo matendo imefanyaje? Imekufa. Sisi ni mabalozi wa Mungu aliye hai. Sisi ni mabalozi wa Kristo. Tunapotoa majibu yanayotokana na hofu zetu, tunapotoa majibu yanayotokana na hekima zetu za dunia, tunapotoa majibu yanayotokana na akili zetu, maana yake tumemsaliti yeye aliyetuweka kuwa mabalozi. Tumemsaliti. Tumemsaliti kama tunatoa majibu ya sayansi, kama tunazungumza majibu ya hofu, kama tunaona kwamba hakuna suluhisho kama watu wengine wanavyoona, basi Tumemsaliti huyu aliyetutuma, huyu aliyetuandika kuwa mabalozi, tumemsaliti na tunapoteza sifa ya kuwa wawakilishi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Najua hata kama kuna viongozi wa kiroho hawaamini hiki kinachozungumza, basi watakuwa wanasimama kinyume na Bible zao, kwa sababu wakileta Bible zao nitawapa maandiko yanayoonyesha kwamba Mungu analo suluhisho katika hali kama hii. Hata haya niliyosoma yako kwenye Bible zao na yako mengi na mengi na mengi na mengi ambayo ni ushahidi kwamba Yesu Kristo alishafanya msalabani kwa ajili yetu majira haya, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumalize hapa nikuonyeshe kitu. Okay, turuke kwa sababu ya muda. Ndoto. Alimweleza ndoto yenyewe na akamweleza tafsiri yake. Bwana Yesu apewe sifa. Akamweleza tafsiri yake, lakini nataka nisome eneo kidogo la tafsiri yake. Nataka nisome eneo kidogo la tafsiri yake. Na naanza mstari wa 44. Anasema, na katika siku ya wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali atavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, na utasimama milele na milele. Narudia. Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali atavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele huo ufalme wake. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni hakika na tafsiri yake ni thabiti. Ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi, akasujudu, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamletee Danieli sadaka na uvumba. Alijua huyu ni Mungu, lakini Danieli hakuwa ni Mungu, alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Nami nataka niwaambie kwamba kilicholeta corona sio ufalme wa Mungu, ni ufalme wa giza. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapata tafsiri katika hii ndoto ukienda kusema mwenyewe kwamba huu ufalme ulioleta corona, kuna jiwe lililochongwa pasipo mkono wa mwanadamu katika mlima, ambayo jiwe sio jiwe lingine, ni Yesu Kristo, lenye kuponda kila falme na mamlaka zote za giza na kututoa katika maangamizo. Kwa usiniambie kwamba hata Yesu ameshindwa, sitakuelewa. Sitakuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Danieli na wenzake walienda kwa Mungu aliye hai, akawapa majibu, akaeleza ndoto ya mfalme na majibu na tafsiri yake. Wenye hekima Babeli, wachawi na waganga na wawanga na Wakaldayo wakaponea hapo. Wakaponea hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Nami nataka kuwaambia ulimwengu, nataka kusema na kanisa siku ya leo kwamba hata kama wanasayansi wamekosa majibu, hata kama waganga wa mitishamba wamekosa majibu, yuko Mungu aliye hai anayo majibu. Na ndio maana ninao ujasiri Kuliambia kanisa leo na watu wengine kwamba msilie wala mtu yeyote asizimie moyo. Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu akafufuka ili tupate kuhesabiwa haki, anayo majibu katika hii kesi, anayo majibu kwa habari ya corona, anayo majibu, anayo majibu, anayo majibu, anayo majibu. Asizimie mtu moyo nasema, asiugue mtu moyo nasema, asitabike mtu moyo nasema, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anayo majibu. Nakumbuka wakati ule nilikwenda mpaka kwa mganga mkuu wa mkoa, nikamweleza nia tuliyokuwa nayo kwa sababu ya kile Mungu alichosema nasi, kwamba nataka twende tuombe kwa ajili ya wagonjwa, nataka mtupeleke kwenye hizo wodi ambao wameweka hao wagonjwa. Tuna habari njema kwa ajili yao zinazotoka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Akaniambia, bwana, sasa utatakiwa kuvaa mavazi ya kujikinga. Nikamwambia no, sitaki mavazi yenu. Kwa nini? Utaambukizwa. Nikamwambia kama mimi na ujasiri wa kumwombea mtu akapona, huyu anayemponya huyo mtu kwa nini asinikinge mimi? Kama mimi nikihofu kuambukizwa, basi hata ninachosema kwamba nitamwombea mtu akaona apone itakuwa ni uongo. Nikamwambia sihitaji mavazi. Akasema nenda utarudi tutakupa majibu. Nikaja, nilipoenda tena akanielekeza mahali. Akanielekeza vizuri, alitoa ushirikiano mzuri mganga mkuu wa mkoa. Lakini nilipofuata taratibu alizonipa kule mbele nikagonga mwamba. Wakaniona kama mtu gani huyu? Kama vile Danieli alivyoonekana na wenzake, hata hakuweza kuitwa mbele ya mfalme kwa sababu alionekana hana maana. Lakini amri ya kufa ilipokuja, wao ndio walikuwa kwanza kutafuta wauawe. Lakini kumbe hao ndio waliokuwa na majibu. Hata kama tunaonekana kwamba hatuna akili kwa ajili ya Bwana Mungu wetu, kwa sababu tunaamini kila ambacho alifanya msalabani kwa ajili yetu. Hebu nimuone jinsi Bwana alivyo mwema. Nataka watu wasinionee huruma mimi au wasimuonee huruma mtu yeyote mahali hapa, mtumishi yeyote mahali hapa, kwa sababu watu bado wanakufa zaidi yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu jaribu, waijaribu imani yetu. Watupe nafasi ya kuwafikia au wagonjwa. Watupe nafasi ya kuwafikia au wagonjwa. Watupe nafasi. Wakitupa nafasi sisi watakuwa wamempa nafasi Bwana Yesu. Bwana Yesu amesema katika Luka 10:16 kwamba awapokeaye ninyi amenipokea mimi. Awapokeaye ninyi amenipokea mimi. Awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi. Anayetusikiliza sisi anamsikiliza nani? Kristo. Watupe nafasi. Na mimi naomba hii sauti imfikie Mheshimiwa Rais, atupe nafasi, tunayo majibu kutoka kwa Mungu tunayemhubiri na kumwabudu. Tena watupe wodi ambayo inaonekana imeshindikana. Hiyo wodi ambayo inaonekana imeshindikana ndio nataka watupeleke. Bwana Yesu apewe sifa. Wanapotupeleka watakuwa wamempeleka Yesu Kristo kazini. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nasema hata kama sayansi imeshindwa, Yesu anaweza. Mwaka jana tulitabika mpaka tukatafuta namba za Mheshimiwa Rais tukapata, tukatuma message hata kwa katibu wa afya, wa Wizara ya Afya, hatukupata majibu ngo, na message zinakuwa delivered. Hatukupata majibu. Lakini nia yetu haijabadilika na msimamo wetu haujabadilika. Yesu anaweza mambo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua Kwa sababu sikuanza leo habari, hata wakati ule tulipojaribu kutafuta mbinu za kufikisha ujumbe huu, kuna watu walitupinga. Hata watu waliotaka kutusaidia katika jambo hili walipofika mahali wakagonga mwamba, kwa sababu viongozi wa dini nyingine walikataa, wakasema hao watu waombe majumbani mwao. Lakini ngoja niwaambie watakatifu wa Mungu, tunatakiwa kulitenda neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kulisoma neno la Mungu au kuamini tu, tunatakiwa tulisome, tuliamini, tulitende. Neno la Mungu linasema wazi, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina la Yesu, anasema kwa jina la Yesu tutatoa pepo. Kwa jina la Yesu hata tukinywa vitu vya kufisha havitatuzuru. Kwa jina la Yesu tutasema kwa lugha mpya. Kwa jina la Yesu tutashika nyoka. Kwa jina la Yesu tutaweka mikono yetu juu ya wagonjwa na watafanyaje? Watapata afya. Baada ya kuambia hivyo mitume wake, yeye akachukuliwa mbinguni akaenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa mitume wake, wanafunzi wake wakatoka wakaanza kuhubiri ile habari njema, na Yesu Kristo mwenyewe akawa pamoja nao akithibitisha lile neno lake kwa ishara na miujiza zilizoambatana nalo. Kwa hiyo atakayetupa nafasi atakuwa amempa nafasi Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakuu ambao hawatakubaliana hili. Kuna wakuu wa dini ambao hawatakubaliana hili. Watasema haiwezekani. Lakini Biblia zao zinasema inawezekana. Wao wanasema haiwezekani. Biblia wanazozitumia kuhubiri madhabahuni mwao zinasema inawezekana. Ngoja niwaambie watakatifu wa Mungu. Ukisoma Bible yako kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, ile sura ya Samueli wa kwanza sura ya 17, utaona jinsi ambavyo Daudi mtoto wa Yese alivyoenda vitani. Alitumwa na baba yake aende kwenye uwanja wa vita ili akaangalie ndugu zake wanaendeleaje katika ile vita. Daudi alipofika kwenye uwanja wa vita akakuta ndugu zake, kaka zake, akakuta jeshi lote la Israeli na mfalme wao Sauli wamekaa chini siku 40, na Mfilisti akiitwa Goliati alikuwa akitoka kila siku asubuhi na jioni akiwatukana Israeli, anatukana majeshi yao, anatukana Mungu wao. Bwana Yesu apewe sifa. Aliyatukana majeshi ya Israeli, alimtukana Mungu wa Israeli, akawadhalilisha asubuhi na jioni kwa siku 40. Goliati. Hakuna jemedari yoyote, hakuna akida yoyote, hakuna askari yoyote aliyenyanyuka kuthubutu kupambana na Goliati. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi najua kwamba hata katika hii dunia ama katika taifa hili wako viongozi wakubwa wa dini ambao wanaheshimika, kama vile ambavyo kulikuwa na maakida, kulikuwa na maaskari hodari waliokuwa katika uwanja wa vita wakati wa Israeli wamewekwa chini na Goliath akitukana Mungu wao na kutukana majeshi yao. Walikuwepo mahodari wanaoheshimika na kupewa thamani na kutambulikana kwamba hao ni watu hodari wa vita, lakini hawakufanya chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alipokuja Daudi mchunga kondoo, akauliza habari iliyokuwa inaendelea pale, na Mfilisti akatoka akaanza kutukana. Ngoja niwaambie, yuko Mfilisti mmoja anatukana Mungu, yuko Mfilisti mmoja anatukana majeshi ya Mungu aliye hai, yuko Mfilisti mmoja anatukana watu wa Mungu aliye hai katika ulimwengu. Huyu Mfilisti anaitwa Corona. Huyu Mfilisti anaitwa Corona. Na kuna maaskari hodari, wajuzi wa vita ambao wako kwenye uwanja wa mapambano ni wanasayansi. Wako ambao kwenye uwanja wa mapambano ni wakuu wa dini wanaoheshimika na kukaa viti vya mbele.
Bwana Yesu apewe sifa. Linapotafutwa jambo la kiroho, swala la kiroho, wao ndio wanafuatwa na kuulizwa, kwa sababu wanaheshima duniani, wanaheshima hata katika taifa hili, wanaheshimika kwa sababu ya nafasi zao na watu wanatambua, na bila wao Mkristo hatajulikana katika taifa hili wala mataifa mengine. Inajulikana wao kwamba wao ndio Wakristo. Wao wanasema kwa niaba ya Wakristo, wanasema kwa niaba ya kanisa, wako vitani, wako mstari wa mbele, lakini bado wamekaa chini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, hii kauli inayozungumza wengi wataichallenge na viongozi watainuka na kuanza kusema mambo mabaya juu yangu na juu ya kauli, lakini nataka niseme Daudi alipofika pale akaulizia habari ya vita inaendaje, kaka yake mkubwa Eliabu alitoka akasema, wewe nakujua, nakujua wewe. Hebu twende tusome hapo Samuel wa kwanza 17. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu anza kusoma mstari wa 17. Au ngoja nisome mwenyewe. Kwanza mstari wa 28. Na nasema Eliabu mkubwa wake Daudi alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Bwana Yesu apewe sifa. Umemsikia? Anasema, anamwambia kwanza umekujaje hapa? Na wale kondoo wachache umemwachia nani? Kwani asimwambie kondoo umemwachia nani? Anamuuliza wale kondoo wachache kule nyikani umemwachia nani? Ilikuwa anatafuta kuwaaminisha wale watu waliokuwa wanamsikiliza Daudi kwamba huyu ni mtu asiyefaa kitu, hana lolote, hata kondoo wenyewe anayochunga ni wachache sana, kwa maana uwezo wake ni mdogo. Ataongeaje mambo ya kupambana vita na Goliati, huyu ambaye hata uwezo wake wa kuchunga kondoo amepewa kondoo wachache na baba yangu? Alikuwa anataka kumdhalilisha mbele ya watu na mbele ya mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Atapata afya 100%. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na usifikiri tukienda kuna watu hawatakufa. Kuna watakaoendelea kufa. Kwa nini? Kwa sababu watakataa huduma. Watakataa. Kwa sababu nyoka wa shaba alivyoinuliwa kule jangwani, Mungu akasema atakayemtazama, atakayeng'atwa na nyoka, akimtazama huyo nyoka atafanyaje? Atapona. Kuna watu walikufa kwa sababu hawakuwa na muda wa kumtazama yule nyoka aliyeinuliwa juu, yule nyoka wa shaba, wakafa. Na suluhisho lipo. Na ndio maana Bwana Yesu akasema katika Injili ya Yohana sura ya 3 ule mstari wa 14 kwamba kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba kule jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila atakayemwamini apate kufanyaje? Kupata uzima kwa yeye. Nasi tunakwenda kumuinua mwana wa Adamu na anakwenda kutoa uzima kwa wale wote watakaomwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Japokuwa sisi hatujulikani kwa wakubwa, lakini tumeitwa na Mungu aliye hai. Japokuwa hatujulikani majina yetu na tuna kondoo wachache kama Daudi alivyosema kwamba, alivyoambiwa kwamba na wale kondoo wachache kule nyikani umemwachia nani? Ni kweli tuna kondoo wachache, lakini tuna uwezo wa kumwangusha Goliati. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli hawana ushahidi kwamba tuliwahi kupigana vita yoyote. Wanatuona kwamba ni wachanga sana na miili yetu ni laini, lakini ngoja nikwambie, yeye aliyekuwa ndani ya Daudi ndiye aliyeko ndani yetu siku ya leo. Watu wanajisahau sana. Daudi alikuwa na mawe matano kwenye mfuko wake wa kichungaji, na mimi hapa na mawe matano kwenye mfuko wangu wa kichungaji. Umri nao manabii, nao mitume, nao wainjilisti, nao walimu, nao wachungaji.
Down. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama vile Goliath alivyoanguka kwa jiwe moja tu, wala corona haitahitaji mawe mawili, ni moja tu. Mimi nasema nafasi itolewe kokote nitakapotuma mchungaji, corona ataanguka. Nikituma nabii, corona ataanguka. Nikituma mtume, corona ataanguka. Nikituma mwalimu, corona ataanguka. Nikituma mwinjilisti, corona ataanguka. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, tumekamilika kwa sababu Mungu aliye hai siye pungufu. Haya ninayosema siyasemi mimi, bali anasema yeye. Ngoja nikwambie. Unapotoa ushauri wa kisayansi wakati wewe ni kiongozi wa kiroho, unahama kwenye position yako, unajihesabu kuwa mtu wa dunia, wakati Biblia inakutaja kwamba wewe ni mtu wa mbinguni. Watu wa mbinguni wanaongea maneno ya mbinguni, ndivyo Biblia inavyosema. Watu wa dunia wanazungumza maneno ya dunia hii. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekuwa nawafundisha kwa habari ya Warumi 8:1 mpaka 4. Wanaposema basi tangu sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa nini? Kwa sababu yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanae katika mfano wa mwili, na kwa sababu ya mwili ulio wa dhambi, alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusienenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa najua kwamba wanataka kwamba uvae barakoa ili usiambukizwe. Hayo ni mambo ya mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ni mambo ya sheria, hayo ni mambo ya dunia. Lakini mimi niliye katika Kristo, mambo yale yote yasiyowezekana kwa Torati, kwa sababu wanasema pamoja na kuchanjwa unaweza ukapata maambukizo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna uwezekano ukapata maambukizo, hivyo barakoa isiondoke. Mimi siwasumbui na wala siwakatalii na wala siwapingi, kwa sababu mimi sio mwana sayansi. Ila ninachoshukuru wameniwezesha kuona kwamba hayo mambo bado si salama kwangu na kwa mtu yeyote. Kwa sababu gani? Wanatafuta namna ya kumsaidia mtu, huenda kwa kufanya hivi akapona, akaokoka na hili janga. Bwana Yesu apewe sifa, kwamba yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa sababu ni dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtoa mwanae katika mfano wa mwili ulio dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya sheria, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo anatimiza mambo yote ambayo sheria inataka ndani mwetu kwa Roho wake anayekaa ndani mwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana utashangaa wengine wanaambukizwa, wewe uko imara. Watashangaa unaingia katika wodi ambayo watu wanaingia wamevaa madude yao, lakini wewe unaingia hivi hivi, lakini corona haikuoni. Mimi nasema yeyote anayemwamini Kristo amethibitika katika haki, amewekwa huru mbali na kuonewa, na wala hataogopa. Amewekwa huru mbali na hofu, kwa maana haiwezi kumkaribia. Anasema yamkini watakusanyana, hata kama wamekusanyana wakaleta kitu inaitwa corona, hiyo silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi ulioko juu yako kwenye hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Anasema huu ni urithi wa watumishi wangu na haki yao itokao kwangu, asema Bwana. Kwa hiyo ni urithi wako na ni haki yako inayotoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Niwahi kuambia na sasa nasema tena kwamba ugonjwa wote hautoki kwa Mungu. Ugonjwa wote hautoki kwa Mungu. Kama vile mauti yoyote haitoki kwa Mungu.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimwambia Adamu, siku utakayokula matunda ya mti huu utakufa hakika. Sawa. Kwa hiyo Adamu alijua kwamba katika ule mti kuna nini? Kuna mauti. Kwa hiyo yeye alichagua mauti. Lakini Mungu alimtahadharisha, akamwambia usiguse, kwa sababu humo kwenye huo mti kuna nini? Kuna mauti. Kwa hiyo Adamu kama asingegusa ule mti, asingekula matunda, mauti isingekuwepo. Na ugonjwa wote ni mjomba wa nini? Wa mauti. Kwa ukija kwenye reality, mauti imetokana na dhambi. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:2 hauwezi kukuta mahali ambapo Mungu aliumba majani, aliumba mimea yoyote kwa ajili ya dawa. Hakuna mahali hapo. Ilikuwa ni chakula cha wanyama na cha ndege na cha binadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini okay, imekujaje tukahitaji nini? Tukahitaji madawa? Ni kwa sababu ya dhambi. Na Mungu ameachia maarifa kwa wanadamu ambao leo tunawaita wanasayansi, tunawaita madaktari, ili angalau waweze kubuy time wale watu ambao shetani amekusudia wafe ndani ya muda mfupi, wakipata hizo dawa kwa ujuzi ambao amewapa madaktari, waweze kubuy time, huenda wakakutana injili ya Yesu Kristo wakaamini, wasipotee, kwa sababu Mungu apendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ametoa maarifa kwa wanadamu, madaktari. Na ndio maana leo nimekuja na Bible ya Katoliki. Na Bible ya Katoliki kwa sababu ni rahisi kujua kwamba haya mambo yanayosema, mbona sisi hatuamini hivyo? Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja niwasomee Biblia ya Katoliki. Hapa panahitaji mwenye hekima. Yoshua bin Sira. Yoshua bin Sira sura 38. Inasema katika Petro wa kwanza sura ya pili, Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 24 kwamba yeye mwenyewe Yesu alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, akimaanisha mti gani? Msalaba. Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake sisi tulifanyaje? Tuliponywa. Mathayo sura ya 8 mstari wa 17 asema yeye mwenyewe aliyatoa madhaifu yetu na kuyachukua magonjwa yetu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 19 inasema basi tangu sasa ninyi kina nani? Watu walio katika Kristo, tangu sasa ninyi sio wageni wala wapitaji, bali ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Piga mstari, wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Ndipo uende Isaya 33:24 inayosema kwamba hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa, watu wakaomo watasamehewa maovu yao. Kumbe kusamehewa maovu kunaleta uzima, kumbe kuwa na maovu kunaleta magonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hiyo sasa tunaye huyu aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu akafufuka ili tupate kuhesabiwa haki, na kwa jina lake watu watapona, na kwa jina lake historia ya corona itakoma. Watu wataacha kutaja corona, watu watataja Yesu kila mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Watumishi wa Mungu, msisahau kwamba Bwana Yesu amesema katika neno la Mungu kwenye Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 32 kwamba nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Hajainuliwa bado, anataka sasa ainuliwe apate kuwavuta wote ambao leo wametishwa na kukalishwa chini na corona, watu ambao wamefungiwa ndani, watu ambao wamezuiwa kwamba msiende kazini, watu ambao wanapumua kwa shida, watavutwa kwa Yesu pale Yesu atakapoinuliwa. Anataka kuwaponya, anataka kuwafungua, anataka kuwaweka huru. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Msimamo wetu ni huu. Tunaomba fursa. Kwa nini? Yesu anayo majibu juu ya corona, kwa sababu ameshatuambia kwamba anahitaji tuchukue hatua ili aweze kuchukua hatua. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Wala usije ukaona mtu wa corona ameletwa hapa ukaanza kumfukuzia nje. No. No. Tumewekwa kwa ajili ya majira haya, tumeitwa kwa msaada wao. Na ndio maana mpaka sasa tunaomba kwa ajili ya taifa, tunaomba kwa ajili ya ulimwengu wote. Mimi sasa nawauliza watumishi wa Mungu, nawauliza watumishi wa Mungu popote duniani, tunawezaje kuwadharau wale watu wanaomwabudu ng'ombe kule India? Wanaitwa nini? Banyani? Wale kule India, baada ya kuona mambo sivyo, corona imechachamaa, watu wanakufa ovyo, walikusanyika katika viwanja vya michezo, wakakusanya na mavi ya ng'ombe, wakajirushia juu mavi ya ng'ombe, wakapiga kelele wakimwomba Mungu wao ng'ombe hawaponye. Mimi ninawasifu kwa sababu katika taabu yao walimkumbuka Mungu wao. Hata kama Mungu wao ni Mungu ambaye ameshindwa kuokoa, haina maana kwamba hakuna Mungu awezaye kuokoa. Najua kwamba Yesu Kristo ni Mungu awezaye kuokoa, na tunaamua sasa hatutarusha mavi ya ng'ombe, lakini tutarusha jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hili ni jina tulilopewa chini ya mbingu pekee linalopasa kila mwanadamu kuokolewa kwao, na kila atakayelitia jina la Bwana Yesu ataokolewa. Hata ngoja niulize na kuuliza mtumishi wa Mungu yeyote, wewe unayemhubiri Yesu Kristo, kweli hebu fikiria, unawezaje kuwadharau hao watu ambao wamefikiria kwamba hapa wanasayansi wameshindwa, akili zetu zimefika mwisho, hebu tuchukue maji ya Mungu wetu turushe juu? Unawezaje kuwadharau hao watu? Ataponya watu. Historia ya corona inakoma kwa jina la Yesu. Haitaondoka kama kivura vumbi, itaondoka kwa jina la Yesu. Unajua watu wanadharau maombi, wanafikiri kwamba hata ile awamu ya kwanza Mheshimiwa Rais wakati ule aliposema watu waombe na watu wakafanya mizaha, wanafikiri kwamba corona imekwepo kwa sababu imepuuzwa tu, iliisha nguvu kwa sababu imepuuzwa tu, haikuondoka kwa sababu imepuuzwa tu. Watu walikuwa wanaomba. Watu tuliomba usiku na mchana, tulikuwa busy, watu walisahau kula, watu walisahau shughuli zao, watu wakawa wanaomba kwa ajili ya taifa. Hata kama kuna watu hawakuwa serious, lakini kuna watu walikuwa serious kwa habari ya kuombea taifa. Kwa sababu wewe kuomba na haujawahi kufikia swala la kuomba, na ilipotolewa swala la kuomba ukaona ni upuuzi, unafikiri kwamba kuomba hakuna maana. Kuna watu waliomba na ndio maana uko salama. Na ndio maana tukamwandikia Mheshimiwa Rais kwamba imani tulivyoambiwa na Mungu wetu, imani inahitaji matendo. Tunaomba tupewe fursa ya kuyafanya hayo matendo ya imani kwa waathirika. Kwa nini? Kwa sababu ngoja nikwambie, wakiona watu wameombewa wamepona, itaanza vita. Kama corona imetengenezwa, wataanza vita kwa sababu hawataki watu wapone. Unajua sisi kwetu tumevamia, eh? Lakini unaona wanasema kirusi kimetengenezwa na watu. Maana kama kirusi kimetengenezwa na watu au watu waliokitengeneza wana uwezo wa kukiondoa hicho kirusi. Unanielewa? Lakini kwa sababu kama kimetengenezwa, sisemi kimetengenezwa, nasema kama kimetengenezwa, maana yake Hakuna atakayefurahi kuona suluhisho la hicho kirusi kinapatikana. Wale waliokitengeneza lazima wafiche maarifa ya kupata ufumbuzi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata kama kimetengenezwa, watakaposikia kuna mahali ambapo hiki kirusi hakifanyi kazi, sasa wafanye sayansi, watengeneze kingine ambacho kinaweza kupenya jina la Yesu, lakini hicho hakitakuja wala hakitapatikana. Kimetengenezwa iwe kimezuka, kuondoka lazima kiondoke. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni ombi langu kwa kanisa kwamba kama tunaiamini Bible, tunamwamini Kristo alichofanya msalabani kwa ajili yetu, basi turudi katika suluhisho ambalo Kristo ametupatia katika neno lake. Turudi katika suluhisho linalotoka mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama wafalme zamani walipata ushauri kwa watumishi wa Mungu, manake ulikuwa ni ushauri wa kiroho na mawazo ya Mungu. Na sisi lazima tumpe Mheshimiwa Rais ushauri wa kiroho wa kukabiliana na hii hali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana lazima kama ni mtumishi wa Mungu kweli kuendelea kuomba rehema, sio kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya ulimwengu wote. Kwa nini unaomba rehema? Kwa sababu kuna watu ambao hawamwamini Yesu lakini wanahitaji msaada wake. Tunajua kwamba anawapenda hata kama hawamwamini. Tunapoomba rehema sisi ndipo tunapotengeneza mazingira ya wao kupata ile huduma ama baraka ambayo Yesu ameikusudia kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana umeona hapa wanakuja watu. Kuna mtu mmoja alikuja hapa asubuhi, akanikuta ofisini, akazungumza habari zake zote. Aliletwa mwanae, lakini sio wa dini, sio wa dini. Nikamwambia unachotakiwa ni kumwamini Yesu, kwa sababu haya yanayokutaabisha Yesu alishayashughulikia katika kazi yake ya msalaba. Akasema kwa sababu mimi nimezunguka, nimepoteza hela, na mwanae akasema mimi ndio nimekuwa nimemzungusha, hakuna hospitali sijaenda, hakuna mganga ambaye nimesikia habari zake sijaenda kwake, lakini tumeshindwa. Kaambia unatakiwa kumwamini Yesu. Akasema mimi siwezi kumwamini Yesu mpaka afanyeje? Aniponye. Nikamuuliza, kwa hiyo akikuponya utamwamini? Akasema hey. Nikamwambia mama, sikia kauli yako, hayo maneno yako usiyasahau. Akasema siyasahau. Nikamwambia zingatia, usiyasahau, kwa sababu anakwenda kukuponya. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema siyasahau. Nikamwambia, nikamuuliza tena, unamaanisha? Akasema namaanisha. Nikamwambia simama pale ofisini. Nikamwekea mkono nikamwombea. Haya, nikamwambia kwanza, nilimuuliza kabla ya kumwombea, ukipona utajua kwamba umepona. Unajua kuna ugonjwa unaweza ukapona usijue kwamba umepona. Kwa hapo hapo. Nikamwambia sasa hivi hapa ulipo, ukipona Bwana Yesu akikuponya utajua umepona. Akasema nitajua. Nikamwambia nakuombea. Nikamwombea. Baada ya kumwombea nikamwambia haya. Akakaa chini, nikamwambia usikae chini mama, hatujamaliza kesi. Nataka uniambie umepona au hujapona, kwa sababu ulisema ukipona utajua kama umepona au la. Sasa nataka uniambie umepona au bado hujapona. Akaanza. Mimi namwangalia tu. Nikamwambia mama, sema umepona au hujapona. Nikamuuliza vipi? Akasema wewe vipi mama? Hamna tena ugonjwa? Hamna, amepona. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuja siku mbili. Alikuja siku mbili tu baada ya kupona. Baada ya hapo hakuonekana tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wengi kwa staili hii. Kwa hiyo tunapoomba rehema, hata kama wao hawako tayari kumpokea Yesu, lakini lazima wauone wema wake. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama hawatakubali kumfuata, sio kazi yetu. Sisi kazi yetu ni kuwaonyesha kile Yesu alichokitabikia kwa ajili yao. Wakipokea kiwasaidie, wakiamua kwenda naye sawa, wakimkataa sawa, lakini hawatakuwa na udhuru kwamba hatukuona. Bwana Yesu apewe sifa, au hatukusikia, kwa sababu matendo yake ambayo hayakujulikana yanaonekana leo dhahiri, yanaonekana dhahiri. Nina watu wengi ambao nikiwaita washuhudie walivyokuwa na umwa na leo jinsi walivyo. Wengine watasema uongo, lakini wao wenyewe watasema ni kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Magonjwa ambayo hayana suluhisho kama hii hapa. Kama hii hapa. Magonjwa ambayo yamekosa suluhisho kama hii hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe, hatuna sababu ya kubishana na watu. Tuko pamoja? Hatuna sababu ya kubishana na mtu yote kwa habari ya jambo hili. Mwache kila mtu aamini anachoamini. Wewe unachotakiwa ni kueleza watu kile unachoamini. Na kila atakayekuja kwako mpe msaada unaotoka katika kiti cha enzi cha Kristo, ili aende akiusimulia wema wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sema kile ambacho wewe una ujuzi nacho, kile ambacho una utaalamu nacho, ambacho ni cha kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaobishana kwa habari ya sayansi waache, lakini wewe tangaza suluhisho ambalo unalo, Yesu Kristo. Na watakao kuja katika hiyo njia watapokea uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kama kuna mtu amekuja kwa ajili ya maombi, aje huko, asogee mbele. Na kama hakuna mtu ambaye amekuja rasmi kwa ajili ya kuombewa, basi tunatakiwa kuomba kwa ajili ya taifa letu katika hali ambayo taifa linapitia. Bwana Yesu apewe sifa. Nimetoa fursa hiyo kwa ajili ya wale wanaohitaji kuombewa, kwa sababu mtu mwingine anatoka nyumbani kwa ajili ya shida alionayo ili aombewe. Kwa hiyo tusiingie katika session ambayo haitampa nafasi alafu akaondoka amesononeka. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame juu. Asante Roho Mtakatifu. Sasa ingia rohoni. Tunakabiliana na mambo ambayo watu wa ulimwengu wanasema hayawezekani, tukiwa na Mungu asiyeshindwa. Hebu sikia hili. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachia mwana wake mwenyewe Yesu Kristo, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Hebu mtukuze, mwambie hakuna usiloweza. Hebu mtukuze, mwambie una majibu juu ya taifa hili. Hebu mtukuze, mwambie una suluhisho juu ya taifa hili, juu ya pale ambayo taifa linapitia, juu ya pale ambayo ulimwengu unapitia. Mwambie Bwana unalo jibu. Mwambie hakuna usiloweza. Mwambie unalo jibu kwa ajili ya ulimwengu. Mwambie wewe ndiye jibu la ulimwengu. Mwambie wewe ndiye suluhisho la corona. Mwambie wewe ndiye ukomo wa corona. Mwambie wewe ndiyo kikwazo cha corona. Mwambie corona kwako haitavuka. Mwambie corona kwako haitapita. Mwambie kwako corona haitawaelekea watu watakapolitia jina lako. Mwambie Yesu hakuna usiloweza. Hebu fungua kinywa chako, sema na Bwana Yesu. Usimwombe kuponya mtu, mwambie wewe unaweza. Mtukuze kwa sababu yeye ni muweza. Mpe utukufu na heshima. Mpe utukufu na heshima.
Bwana, ni nani aliye kama wewe? Wewe ambaye ulichukua dhambi zetu katika mwili wako juu ya msalaba, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Ni jambo gani usiloweza? Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu kwako usiloliweza? Kwako hakuna lisilowezekana. Hata kama watu wanataabika, hata kama watu wanalia, wewe ndiwe jibu. Yesu ndiwe jibu. Yesu ndiwe jibu. Yesu ndiwe jibu. Yesu ndiwe jibu. Wewe kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba kule jangwani, ndivyo mwana wa Adamu ulivyoinuliwa, ili kila anayeinua macho yake akutazame na kuamini apate uzima kwa wewe. Wewe ndio uzima kwa watu wenye korona. Wewe ndio afya ya watu wanaosumbuliwa na korona. Hata wale magerezani wenye korona, wewe ndio uzima wao. Walioko kwenye isolation ward, wewe ndio uzima wao. Walioko karantini, wewe ndio uzima wao. Ndio uzima wa taifa hili, ndio uzima wa ulimwengu. Wewe ndio jibu. Hebu mwabudu na umtaje kwa mweza. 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 Mwabudu, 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 mwabudu. Mtaje kwa mweza. Mtaje kwa mweza. Mtaje kwa mweza. Hebu mwabudu. Hebu mtukuze Rabakoria Rabashata Rakekema Mashanta. Mwabudu yeye, mtukuze yeye, maana yeye ni mweza. Yuko juu ya yote. Rabakoria, hatutalia, hatutalia kwa sababu yeye yuko, hatutaangamia kwa sababu yeye yuko. Taifa hili liko salama kwa sababu wewe Yesu upo. Ora masaka na makoya. Hebu mpe utukufu na heshima mfalme wa falme na Bwana mabwana Yesu. Yeye ndiye wokovu wetu, yeye ndiye afya yetu, yeye ndiye nguvu zetu, yeye ndiye kambo zetu, yeye ndiye utoshelevu wetu, yeye ndiye msaada wetu, yeye ndiye sanitizer kwetu, yeye ndiye maski kwetu, yeye ndiye chanjo kwetu, yeye ni kila kitu, yeye ni kila kitu. Yesu wewe ni kila kitu, Yesu wewe ni kila kitu, wewe ni utoshelevu wetu, wewe ni uzima wetu, wewe ni afya yetu. Rabakoya. Nena usinyamaze, nena usinyamaze, nena usinyamaze, nena usinyamaze, nena usinyamaze, nena usinyamaze. Mpe Bwana Yesu utukufu na heshima, maana yeye ndiye suluhisho ya taabu ya ulimwengu. Ulimwengu katika taabu zake, tunapolitia jina lake anatuma neno lake na kutoa katika maangamizo yetu. Hebu litie jina la Yesu, mtukuze yeye, mwabudu yeye, msifu yeye, muhimidi yeye. Mpe utukufu na heshima, mpe utukufu na heshima, mpe utukufu na heshima, mpe utukufu na heshima.
Mpe Bwana Yesu utukufu na heshima. Mtukuze yeye, maana yeye ndiye suluhisho la tabu yote ya ulimwengu. Kwa habari ya korona, yeye ndiye jibu. Yeye ndiye jibu. Yesu Kristo ndiye jibu. Yesu Kristo ndiye jibu. Wewe Yesu ndiwe jibu. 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 Tunakutukuza Bwana. Tunakutukuza Bwana. Tunakutukuza Bwana. Tunakutukuza Bwana. Maana wewe uko juu ya yote. Hatutamwangukia yeyote, kwa kuwa tumeamua kuanguka mbele zako. Tumeamua kunyenyekea mbele zako. Tumeamua kuinama mbele zako. Tumeamua kusarenda mbele zako. Hatutasarenda mbele ya korona. Hatutasarenda mbele ya korona. Wala hatutasema Watanzania wasarende mbele ya korona. Bali hata ulimwengu wasarende mbele ya korona. Bali wewe Baba Saka, watu wote utaelekeza kwako, kusarenda kwako, kwa sababu wewe ndiye mwenye uzima, wewe ndiye uzima wenyewe, wewe ndiye mtoaji wa uzima. Afya yetu iko mikononi mwako, kwa kuwa wewe ndiye uliyeitabikia. Ni nani aliye kama wewe awezaye kuokoa? Mungu mtakatifu, shujaa awezaye kuokoa na hodari katika kutenda. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Ni nani wa kulinganishwa nawe au kufananishwa nawe? Rake sakana baba, orikereba sakana baba, rekereba sakana baba. Unatosha Bwana, wewe ni muweza. Rekere moshanta, ori baba shente, rake kera baba shaya, ori baba sekera mayanda, mandi baba shente, reke kera baba yanda, ori kosentere makoya, reke shente mama saya. Hebu mpe utukufu na heshima mfalme wetu, mwamba wetu, mwamba wetu, mwamba wetu na ngao yetu, kwa maana anastahili, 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 kwa maana anastahili. Pokea utukufu na heshima Bwana, pokea utukufu na heshima Mfalme. Oya baba sakara bakoya. Yesu Kristo Bwana wetu unaweza. Ni nini ambacho hujakitabikia kwa ajili ya taifa hili katika msalaba wako? Ni nini ambacho kitabikia katika msalaba wako kwa ajili ya ulimwengu Bwana? Ni nini, ni nini, ni nini, ni nini,